Amen. Wana wa Mungu, naona kusogea, yani mmesogea, yani nimebaki na staajabu. Kipindi kile nilifika kule kulikuwa hakuna kwaya, lakini sasa hivi kuna kwaya. Haleluya. Kwa kweli Mungu atukuzwe. Naamini awamu nyingine tukifika tutakuta mambo makubwa zaidi. Nisichukue muda mrefu. Jina langu ninaitwa MRS Upendo Mayala, nimeokoka na mpenda Yesu. Pia natumika pale chini ya mchungaji Ayubu EAGT Shalom kama mzee wa kanisa pamoja na katibu. Amen.
Wanaume sijawaona hapa wamama. Naomba twende. 1, 2, let's go. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Oh, mimi nipungue, wewe uongezeke. Kwa matendo makubwa unayofanya juu yetu Bwana, wewe uongezeke, mimi nipungue. Bwana wetu, tunashuka mbele zako Bwana. Yesu wangu, oh, mimi Bwana, tumepungua mbele zako.
Kila siku umesimama leo, ukiambiwa simama na kesho, madhabahu haizoeleki. Ukiona umeanza kuizoea madhabahu ya Mungu, wewe huna unyenyekevu wala utii. Haleluya! Lakini na hofu ya Mungu haipo ndani yako. Kwa hiyo tusiruhusu mazoea. Tunapopewa nafasi ya madhabahuni tusiruhusu mazoea, na tukitaka Mungu atutumie au atupeleke viwango vingine zaidi ya hivi ambavyo tulivyo navyo, basi tusiruhusu mazoea katika kazi ya Mungu. Amen. Haleluya. Basi kipekee ni mshukuru tena mchungaji mwenyeji Johannes Kapeta kwa namna ambavyo umeonyesha ukarimu kwetu. Mungu akubariki sana baba. Mimi naweza nikasema yani wewe ni role model wetu au role model wangu. Yani kuna vitu ambavyo ninajifunza vingi kupitia kwako. Unajua wakati mwingine waga inakuwa ni ngumu sana kukutana na mtu mnyenyekevu, tena yule mnyenyekevu asiyeigiza. Kuna watu tumejivika wakati mwingine ngozi ya kinyonga. Unapokuwa kwenye majani ya kijani, wewe unakuwa wa kijani. Unapokuwa kwenye majani pengine yamekauka yana rangi ya brown, unakuwa wa brown. Lakini baba huyu tangu nimeanza kumfahamu jamani, huwa habadilikagi kulingana na mazingira. Wakati wote unamwona na unyenyekevu wake na utii wake hivyo hivyo. Hebu kiwepo kitu na sisi cha kuondoka nacho sisi wageni tuliokuja. Amen. Na kila unapokutana nao, kila unapokutana naye kiwepo kitu cha kujifunza kutoka kwake. Amen. Kwa Mungu akubariki sana baba, tunajifunza kupitia wewe, tunamuona Mungu wako kwa kweli. Tunajivunia wewe na tunamshukuru Mungu mchungaji Ayubu kuzaa mtoto mzuri. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa kweli ni fahari, tunajisikia fahari mbele za Bwana kuwa na mchungaji mzuri ambaye yuko chini ya baba yetu mchungaji Ayubu. Amen. Na wanasema hivi, mwana wa nyoka, mtoto wa nyoka naye nani? Ni nyoka, si ndio? Kwa hiyo kile kilichopo ndani ya mtumishi wa Mungu ndicho hicho kilichopo na kwa mchungaji nani? Ayubu. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hebu tumshangilie Mungu wapendwa. Amen. Kwa hiyo tuna baba mzuri. Tuna baba mzuri kwa sababu wapo maaskofu. Wanaitwa kabisa maaskofu lakini hawana watoto. Hawana makanisa pembeni. Hivi kwa nini sisi tusimtukuze Mungu kwa ajili ya mchungaji Ayubu? Haleluya. Ndio. Yaani watu wamebeba tu vyeo vikubwa vikubwa, askofu fulani, askofu fulani. Mimi nasema wakati mwingine askofu, tuone na idadi ya makanisa yanayokufuatia kunyuma, watoto wako wa kiroho, wachungaji wanaosimamia makanisa. Una ujasiri kabisa kusema askofu. Na tumepata unabii siku ya jioni ya leo, mtumishi wa Mungu amesema bishop. Jamani, wangapi wamesikia hiyo? Kwa hiyo tuna bishop ajaye pale kanisani. Askofu, kama hujui bishop, hicho ni Kisukuma. Askofu. Kwa hiyo kumbe tunatembea na askofu bila kujijua. Wao wanamuona tu kwa ni mchungaji, lakini wenzako wanamuona ni bishop. Kwa nini tusijivunie kwa Yesu? Lakini tena kipekee tena ninamshukuru mama mchungaji. Mungu akubariki. Jembe wa Yesu. Ninakupenda tu hivyo ulivyo. Kwa kweli namtukuza Mungu kwa ajili yako. Haleluya. Jamani, nyumbani mwa Mungu kuna vyombo vingi vikiwemo na hivyo. Wewe umeona wapi mchungaji anaongoza sifa, anaruka, anapiga vigelegele, anakimbia, anachuchumaa chini, anainuka. Kwa nini tusimtukuze Mungu kwa ajili yake? Kwa hiyo tunajivunia wewe mama, Mungu akubariki sana. Lakini Mungu anasema atakupa kufanana naye. Huyu mama haangalii hivyo navyo, bado anaendelea kunyenyekea na kutii mbele ya mkono wa Mungu. Na ndio maana Mungu anaendelea kuwainua na kuwapeleka hatua na utukufu hadi utukufu. Haleluya. Kwa hiyo vipo vitu vya kujifunza kwa watumishi wa Mungu wa mahali hapa, wana wa Mungu, na sisi wageni tuliokuja, tusije tu kutalii kuangalia ukubwa wa kanisa, lakini kiwepo kitu cha kuondoka nacho kitakachotufaa kwenye maisha yetu ya kiroho, ya kimwili na kuwasaidia wengine. Haleluya. Amen. Basi ni jioni hii wakati wa jua kupunga, tuone nini Mungu anaongea na sisi. Sitachukua muda mrefu sana. Baba yetu ameongea mambo mengi mno asubuhi.
Yaani kama ni tunaweza tukasema ni greda limetifua, limevuruga. Yaani sisi tunaenda tu kumalizia tu kuweka tu vimbegu pale, basi twende nyumbani. Haleluya. Ndiyo. Wewe kama unaandika, andika tu shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Andika tu shujaa. Kama huna cha kuandikia, mimi napendaga sana maeneo ambayo hayajakaa vizuri pia kuyaweka vizuri chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu. Juzi juzi hapo tulikuwa kwenye kikao na afisa elimu mkoa. Alimfukuza mwalimu mkuu atoke nje kwa sababu hakuona anapoandika. Bwana Yesu asifiwe. Hakuona anapoandika. Akaambia, ehe, wewe unaandika wapi? Hivi wewe umefunga safari toka huko na tumekukabidhi shule, unakuja kupokea maelekezo hapa kwa ajili ya shule yako, alafu unakuja unanisikiliza tu hivi, umenikodolea macho, yote utayaweka kweli moyoni mwako? Toka nje. Yule baba akajitetea, hapana baba, ninaandika. Wapi? Afisa utumishi, nenda kamkague yule kama anaandika. Hivi ingekuwa hivyo ndo tunafanya nyumbani mwa Mungu, si unazila na ama na kanisa. Akaenda kumkagua, akasema baba anaandika kwenye nini? Kwenye simu. Hebu angalia kama anaandika kweli kwenye simu. Akaenda akakagua kwenye ile simu, kweli anaandika. Ndio pona pona yake akabaki mle kanisani. Lakini sisi wana wa Mungu tunaleana tu, mambo mengi tunafundishwa, tunajifunza. Sio kwamba yote tutaweza kuyashika kwa wakati huo. Hebu tuwe na sehemu ya kuweza kunakili, hata kama ni pointi chache chache tu ambazo ukipata nafasi huko nyumbani kwako unapitia, na Roho wa Mungu wakati mwingine anaweza akakufundisha hata zaidi ya vile ambavyo alikuwa akikuelekeza ukiwa kanisani. Haleluya. Tunaposema kwamba huwa unapata muda wa kutafakari neno la Mungu, ni pamoja na kupitia yale ambayo umekuwa ukijifunza nyumbani mwa Mungu. Amen. Huwezi yote, huwezi kuyaweka eti kwamba si nitaweka kichwani, nitaweka moyoni, hapana. Lakini kuwa na kijisehemu angalau, hata kama ni simu, pengine kuna eneo la notebook unaweka. Lakini wakati mwingine kwenye daftari unaweka vipointi. Baadaye unarudi nyumbani unapata muda wa kutafakari, unaona unatiwa tena nguvu upya, unatiwa tena moyo kwa namna nyingine tofauti na vile ambavyo Roho wa Mungu alikuwa akihudumia kanisani. Haleluya. Wana Mungu, nimekuwa nikitafakari jambo moja. Unajua, tutaelezana huko maana ya shujaa, tutaelezana na vitu vingine ambavyo vinahusu shujaa. Lakini niseme tu hichi kitu kabla ya kuendelea na somo. Hebu shujaa, wewe uliyeko hapa ni shujaa. Lakini shujaa unao wajibu wa kufuatilia kwa umakini afya na mwenendo mzima wa mchungaji au baba yako wa kiroho. Amen. Ndio jamani. Yaani usiseme kwamba hilo ni jukumu la mke wake, hilo ni jukumu la mke wake. Hapana. Ndio Mungu anatulinda. Kila Mungu anasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kuna kitu kingine unaona kabisa kwamba kwa mwenendo huu itaharibu afya ya mchungaji. Kwa mwenendo huu itaharibu afya ya mchungaji. Hebu tufanye 1, 2, 3 kama nini? Shujaa. Kwa hiyo nimekuwa nikitafakari pia na hili, ninaomba mashemasi, mpo mashemasi? Naomba mashemasi wa kanisa hili, wa kanisa hili. Mashemasi wa kanisa hili wapo? Wanyoshe vidole. Baba wapo lakini mashemasi au bado hawajachaguliwa? Kwa hiyo humu kanisani tuna shemasi mmoja. Kipindi kile nilikuja kulikuwa hakuna hata mmoja. Tukasema jamani, hebu tuchague shemasi, kazi ya Mungu haiwezi kaenda bila nini? Shemasi. Sasa kwa unyenyekevu mkubwa, mchungaji, naomba ongeze na shemasi mwingine. Huyo shemasi ni wa jinsia gani? Ya kike. Basi ongeza shemasi wa jinsia ya kiume, kwa sababu kuna watoto wako wengine wa kiroho wa kiume watahitaji kusaidiwa na shemasi wa kiume. Inapotokea issue za kiume, hata simama shemasi wa kike. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna majukumu mengine kama hivyo, huyo shemasi amepata dharura. Lakini kuna mambo ambayo yanahitajika kufanyika huko nyumbani mwa Mungu, anahitajika shemasi afanye, hayupo. Lakini wakiwepo hata wawili, angalau hata watatu, wanapeana jukumu kwamba mimi leo sitakuwepo kanisani, basi wewe simamia hiki, simamia hiki. Kwa hiyo ninaomba jamani, mnifikishie salamu kwa mashemasi. Tumebadilisha mazingira, lazima tubadilike kulingana na nini? Na mazingira. Kule tulikuwa tunaishi kulikuwa na simenti, si ndio jamani? Kulikuwa na simenti, tulikuwa tunacheza Lakini tumekuja huku, hali ya mazingira imefanya nini? Imebadilika. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa naomba haya maelekezo muwapatie mashemasi na watendakazi wote wa kanisa. Hapa madhabahuni pamwagiwe maji kabla ya ibada. Haleluya. Kabla ya nini? Ya ibada, kwa wale wenyeji, ili hata wanapocheza hapa, jamani, mimi naonaga vile ambavyo rais anatetemekewa kabla ya kwenda kukaa kwenye kiti. Kwanza kile kiti kinaangaliwa kimekaa vizuri, halafu wanafuta na kufuta. Wakati mwingine anaweza akajaribu akakaa na yeye aone, ndipo rais anakaa. Sasa watumishi wa Mungu ni zaidi ya huyo rais. Kwa nini tusiwajali, tusiwathamini? Inafika wakati hata chakula hawezi akaenda akala rais moja kwa moja, anaenda na kula yule mtu wake wa karibu aonje, ili rais atakapokuwa asipatwe na uharibifu. Kwa nini sisi tunajisahau nyumbani mwa Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana. Basi watendakazi wale wamwagie maji. Hapa tulikuwa tunacheza vumbi lote linaenda kwa watumishi wa Mungu hapa. Sasa leo ni ibada ya kwanza, fikiria ibada zote mtumishi wa Mungu atakuwa anakula vumbi hapa. Wana wa Mungu, mmeelewa wenyeji wa hapa? Lakini pia kuna muda fulani nimeona jua lilikuwa linakuja linawapiga. Nikaongea sijui na mtendakazi gani yule, sogeza lile kochi, watumishi wa Mungu wanapigwa jua. Ndio wajibu wetu kulinda afya ya watumishi wa Mungu kama shujaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani sio sisi tu kutumaga maombi, Baba niombee mchungaji, nina shida hiki, lakini unafuatiliaga na afya ya mchungaji wako. Haleluya. Vinaweza vikaonekana ni vitu vidogodogo sana, lakini mchungaji anapopata uharibifu, wakati mwingine anaanza asitende kazi ya Mungu kwa ukamilifu, akafanya hivi, kwani ana udhaifu mwilini, atapiga magoti saa nzima, atapiga magoti masaa mawili anakuombea, wakati akiomba, Baba katika jina Baba mtazame Mama Loda, Mama Loda atamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninaomba wana wa Mungu tuwe makini. Wakati mwingine adui anatutenda kwa hila, yaani tunakuwa kama tumepigwa upofu kwa vitu vidogo vidogo tu. Kwa ninaomba hilo, haya maelekezo, na ninaomba kwenye upande wa shemasi, basi shemasi aongezeke. Sasa hivi tumeshakuwa na kanisa kubwa, yaani kufika tu hapa tayari tumeshakuwa na kanisa kubwa, tumehama ule utukufu wa kule, tumehama, tumeongezeka utukufu mwingine. Hatuwezi tukaendelea na shemasi mmoja. Haleluya. Kwa hiyo tuangalie na maeneo mengine ambayo sijayagusa, muone kuna namna gani ya kuyaweka sawa, kwa sababu tunaposema tunamshangilia Mungu, tunamtukuza Mungu, ametupanua wigo zetu, tumeongezeka, tumekuwa. Tuangalie na maeneo sasa mengine ya kiutendaji tuyaweke sawa, tusibakie tena na mifumo ile ile, tusibakie tena na maono yale yale. Yaani kinachoonekana kipya tu ni jengo, lakini bado tuko kwenye system ile ile. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa wewe unayeandika unaweza ukasema shujaa ni mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kukabiliana na jambo lolote, liwe zuri liwe baya. Mtu yeyote anayeweza kukabiliana na jambo lolote, liwe zuri au liwe baya. Halafu utaandika shujaa chini yake, huwa anamaliza kwa ushindi na huwa hamalizi kwa kushindwa. Katika kukabiliana na jambo lolote lililo zuri au lililo baya, huwa analimaliza kwa ushindi na wala si kwa kushindwa. Wana wa Mungu, wakati mwingine tutaangalia hapo kitabu cha Yoshua, kimekuwa tunakisoma, lakini kila neno linapokuja tuwe tunapokea kwa mtazamo mwingine, tusizoee pia neno. Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 9. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua wana wa Mungu, wakati mwingine tumekuwa tukikutana kweli na changamoto tofauti tofauti kwenye wokovu. Lakini je, wewe huwa unakabiliana nazo vipi? Na je, katika kukabiliana nazo huwa unamalizaje? Kwa ushindi au kwa kushindwa? Wewe mwenyewe unaweza ukajiangalia Ukimaliza kwa ushindi au umekuwa ukimaliza kwa kushindwa? Mungu atusaidie sana. Na wokovu au wokovu tulio wengi tumekuwa tukigaragazwa, yani mambo yaliyo mengi tumekuwa tukiyamaliza kwa kushindwa. Lakini tutaangalia sababu huko mbele ni kitu gani ambacho kimekuwa kikipelekea sisi tunaosema tumeokoka, kwa nini mambo yetu yamekuwa yakimalizikiaga kwa kushindwa? Mimi naweza nikasema kwamba mlango wa uzima ninyi ni miongoni mwa mashujaa, kwa sababu mlilianzisha hili jambo na mmemaliza kwa ushindi. Na leo tumekuja hapa kushangilia ushindi, kumtukuza Bwana kwa sababu mlisimama kwenye nafasi zenu, mlipita kwenye milima, mlipita kwenye mabonde, mlipita kwenye kuchekwa, mlipita kwenye kutukanwa, wakati mwingine kwenye kutengwa, lakini mkamaliza kwa ushindi. Hivyo ndivyo inavyotakiwa maisha ya mwamini. Kila kitu unachokabiliana nacho huwa unamalizaje? Ninaposema kwamba kukabiliana na mambo mazuri au mabaya, jamani, hivi hujawahi kuona mtu yani pengine amefurahi, yani amefurahi. Siku moja nikasikia kwamba kuna shabiki wa Yanga ameshangilia hadi akadondoka na chini po kwenda kumwokota pale marehemu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati wa raha, kuna kitu ambacho ulikuwa unakitazamia kimekuja tena kwa wakati, huwa unakikabili vipi? Ama inafika wakati sasa unaanza kuahidi ahadi za uongo uongo. Jamani, nilikuwa ninaomba, nimepata, nitafanya hivi nyumbani mwa Mungu, nitafanya hivi. Hivyo ndio ninavyosema kwamba una uwezo wa kukabiliana na mambo mazuri ukamaliza hadi mwisho kwa ushindi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Mungu akamwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Roho ile iliyokuwa juu ya Musa itakuwa na juu yako. Ninasema yale mafuta yaliyoachiliwa kwa mchungaji Ayubu ndio yaliyoachiliwa kwa mchungaji Johannes, na ndio maana leo tunashangilia utukufu wa Yesu, mambo makubwa aliyoyafanya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama huyu ni mtumishi wa Mungu, mchungaji, tena tumeambiwa asubuhi ameacha kazi. Nikasema Jehova, hivi uko mbinguni jamani, wengine sijui tutakuwa na mataji gani? Mimi hapa ninavyokatetemekea kwa kawalimu, nikipiga simu yani mahali ambapo sitaki kusema mimi mkuu wangu ni mama. Mahali ambapo sitaki kusema mama, nimesema mama unasemaje? Yeye mahali ambapo sisemi dada dada. Kuna siku hadi nikajisahau sitaki kumsalimia, nikamwambia shikamo. Nikasema lakini mkuu hapana, shikamo ya leo. Unastahili wewe. Nakanyenyekea. Lakini leo mtu yakaona si kitu, si chochote, ninaacha kwa ajili ya Kristo. Amenyenyekea, ametii, anafuata nyayo za mpakwa mafuta babake wa kiroho. Hivi tutalingana naye huyo wapendwa? Siku moja mtumishi wa Mungu akasema, jamani, wengine huko mbinguni mtaveshwa tu mataji ya matope. Mataji ya nini? Ya matope. Hivi wewe jiangalie, mimi kwa